تسوق في الوجود كرمه وإحسانها القسمة. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تعالى.
Kuwashukuru wale wote waliotupa ushirikiano wa kuwezesha sherehe zetu za mwaka huu kufanyika kwa hali na mali. Hali kadhalika tunawashukuru wale wote ambao tumeshiriki nao katika hafla hii kuanzia juzi, jana hadi leo, siku ya maadhimisho. Mwenyezi Mungu atuwezeshe sote kuendelea kuwa na afya njema na kuturejesha makwetu salama salimini. Baada ya kutoa shukrani zangu, ni vizuri nitoe kwa kifupi utekelezaji wa mipango yetu ya mwaka huu unaokwisha 1996. Ndani ya mipango yetu ni upanuzi wa taaluma yetu ya kidini kwa ufunguzi wa matawi mbalimbali, na ZaharauMaalimRamaNeemayauislamuTv imeendelea kujipanua kwa kufungua matawi mbalimbali sehemu tofauti hapa nchini. Kwa hali hii, ZaharauMaalimRamaDay iliyopita nilizungumzia bayana juu ya mipango yetu ya mwaka huu 1996. Ndani ya mipango hiyo nilielezea ni ufunguzi wa seminari za kidini kwa chekechea, yaani vidudu ama kindergarten kwa lugha za wenzetu. Napenda kuwajulisha wana Zahara wote pamoja na Waislamu wote kwa ujumla kwamba tumeshafungua vituo vitatu hapa mjini Tanga ambavyo tumevizindua rasmi katika sherehe zetu hizi. Vituo hivyo ni kile cha Barabara 9 ambao ni msikiti wa Ansar Masjid kule, na kingine ni Usagara kwa Ustaz Zahoro, na cha tatu ni Msambweni Jabal Sitara. Hivyo tunaomba wazazi wawapeleke vijana wao ili wapate elimu ya kidini na dunia kwa kuanzia ngazi.
Kuanzisha shule kama hizo. Kwa hiyo tuwaeleze bayana kwamba utaratibu huu mara utakapokamilika, basi tutawafahamisha wale wote ambao wahusika ili tuweze kuendelea na shughuli zetu kama hizo. Kwa kuwa leo tumechukua muda mrefu, si matarajio yangu kuongea maneno mengi, kwa sababu mudiri atasimama, yale ambayo nitakuwa nimesahau yeye ataelezea, na vile vile atalazimika naibu mudiri kwanza kusimama ili wakaribishe wageni wetu rasmi, na yule ambaye atateuliwa na mudiri atoe nasaha zake. Lakini kabla ya hayo ni kwamba kama nilivyoelezea katika ziara zetu, kuna wageni wetu kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi ya kuwapa angalau dakika chache, wana ujumbe ambao wanataka kuutoa wautoe, na kama
Watukufu wa Islam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, kwa niaba ya mwenyekiti ambaye alilazimika awepo hapa kueleza yale ambayo alikusudia kuyasema, kutokana na dharura siwezi kushughulika, ambapo ana matatizo ya kuumwa kidogo, amenituma mimi nije nizungumze hayo ambayo alitaka kuyasema yeye. Kwa niaba ya Waislamu wa Magomeni kutoka Dar es Salaam, nimesimama mbele yenu kuja kutoa shukrani zetu za dhati kwa kualika kuhudhuria katika sherehe hizi za ZaharauDay. Tumefurahishwa na maandalizi na vile vile mapokezi makubwa tuliyopewa kutokea jana na wenyeji wetu. Aidha, ningependa kuelezea kwa ufupi ujumbe tuliokuja nao hapa kuwatambulisha ili muwaelewe. Awali ya yote, tunaye mzee wetu Mzee Mustafa ambaye ni mmoja wa wazee wetu tuliokuja naye, yuko hapa, mtu mzima kidogo. Yeye ni mara yake ya kwanza kufika Tanga. Vile vile tunaye mzee wetu mwingine Mzee Mfalme Hassan, yeye ni mjumbe wa kamati ya msikiti kule Dar es Salaam. Vile vile tunaye Bwana Ibrahim Weje ambaye ni mwenyekiti wetu wa kamati ya msikiti na madrasa, na tunaye Bwana Hamisi Bomboko vile vile ni mwenyekiti vile vile, na anayefuatia yupo Ahmed Bakari ambaye tunasaidia naye kwa Dar es Salaam, ni mjumbe katika kamati zetu. Mimi ni katibu mtendaji msikiti wa Masjid Hadi Dar es Salaam. Ujio wetu huu ni katika kudumisha ushikamano na ndugu zetu wa Zaharau, baina yetu na Zaharau. Tulifarijika sana tulipoweza kupokea ujumbe wa Zaharau katika sherehe za ufunguzi wa madrasa yetu ya Islamia mapema mwaka huu. Tunasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi kwa kuweza kutuunga mkono kuja kwenu na kufanikisha shughuli zetu. Vile vile katika wengine ambao tulikuja nao, vile vile tunao wanafunzi karibu 35 hapa.
Shughuli hizi almarhum mzee wetu Sheikh Suleiman bin Mbwana walikuwa wakihudhuria wageni. Napenda kumpa nafasi kila mmoja azungumze na Waislamu, nasi watoto wake kwa niaba ya mudiri wa chuo hiki tuko katika nyendo zile zile. Kwa bahati leo hii tuna wageni mbalimbali. Ndani ya wageni hao yupo Alhabib Sayyid Hussein Badawi, yeye ni mgeni mtukufu ndani ya hadhara hii, na kwa hivyo mudiri ameonelea yeye azungumze kwa niaba ya wageni wengine wote walioko ndani ya hadhara, na yeye ndiye mwenye hadhara hii. Hii hadhara ni yake Habibi Said Hussein, yeye atuamrishe sisi kwa sababu ya hadhara. Walio na kumbukumbu, ilikuwa msimamizi mkuu ni mzee Sheikh Suleiman na ndugu yake Alhabibi Said Ali Badawi, na mzee alimkabidhi shughuli zote Alhabibi Said Ali Badawi. Kwa hiyo Alhabibi Said Hussein ni ndugu yake Alhabibi Said Ali, kwa hivyo twasema hadhara hii na yeye ni yake, mali yake. Kwa hiyo yeye atuamrishe vile atakavyo, lakini msimamizi naye wa shughuli hizi ni mudir alalim alallama Sheikh Muhammad. Kwa hiyo hana budi amkaribishe kuzungumza na Waislamu. Kwa hiyo kwa niaba yake namkaribisha Alhabibi Said Hussein azungumze na Waislamu kiasi kile ambacho yeye mwenyewe atapenda kuzungumza. Kwa hiyo bila kurefisha, karibu Alhabib Said Hussein.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi an'ama wa tafaddala alayna bi ni'mati al-iman wal Islam. Wassalatu wassalam ala khairil anam wa misbahil dhalam ورافع عالم الإسلام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، صاحب الشريعة الغراء ومؤسس الدين الإسلامي على أساس متين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Ndugu zangu Waislamu, wazee wangu, watoto wangu, mashekhe zetu, hasa Sheikh Muhammad Ibn al-Allama, Sheikh Suleiman na ndugu zake, wanaume na wanawake, namshukuru Mwenyezi Mungu maajabu na vitendo vyema wanatufanyia watoto hawa na kutuonesha utukufu wao, kwani Kunasemwa innama ya'rifu lfadla li ahli lfadli ahlu lfadl. Maneno makubwa sana. Mtu yeyote mbora anajua mabora, dhaifu hawezi kujua utukufu wa mtu. Lakini innama ya'rifu lfadla li ahli lfadli ahlu lfadl, wale wanajua ubora wa watu mabora, basi wao ni wabora. Sina daraja hapa ya kusema, sina fasaha ya kueleza. Alhamdulillah, Zahara inajulikana. Kuna maua yasiyojulikana. Wardi ukiliona unajua ni wardi tu, mwenyewe macho yako yanastarehe. Ukiona asmini unafurahi, ua halifichiki. Na matunda ya maua haya Zahara hakuna asiyojua sasa katika ulimwengu wetu huu. Na moja ni kama hili, hawakufanya kibri kwa kuniona mimi. Mimi sina daraja ya Said Ali wala sina daraja ya Sheikh Suleiman, lakini utukufu wao, kwa kuwa wao ni watukufu, basi wao wanajua matukufu. In akramta llaima malaktahu wa in akramta llaima tamarrada, ukimkirimu mtu mtukufu utamtamalaki, ukimkirimu dhaifu atakupanda juu ya kichwa. Kwa hivyo imenibidi nitabaruku kwa machache, nisipoteze wakati wa mudiri wetu hapa kidogo, ambayo kwamba siku zote mimi sizungumzi maneno ya maridadi, lakini nikizungumza nazungumza maneno ambayo kwamba ni muhimu kuzungumza, hasa kwa ulimwengu wetu huu, na hasa kwa maneno machache ambayo kwamba yatakuwa ni uongozi, yanaweza kumwongoza binadamu na kumpa miangaza kwa kadri ya ujuzi wangu mdogo. Ya ayuha nnas qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin qul bifadli llahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Bifadli llahi, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu na rehma yake, fabidhalika falyafrahu, watu wafurahi kwa hayo matukufu na kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Na rehma ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Vipi tusicheke kwa ajili ya mtume? Vipi tusifurahike kwa ajili ya mtume? Vipi tusimsifu mtume Kiingereza? Tutashindwa na majini. Waljinnu tahtifu walanwaru sati'atun walhaqu yadhharu min maana wa min kalimi amu wasamu amu wasamu fa'ilanu albashairi lam tusma wa barikatu linzari lam tusham. Majini walifurahi kwa mtume wakaimba, kuna na nyimbo zao majini waliimba, wakafurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miti na mawe zilimpigia salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutashindwa vipi sisi? Leo ni fahari kubwa. Endeleeni Zahara kutukuza ilmu, kutukuza na sharafu ya ilmu. Huku ni kuitukuza ilmu, na ilmu hakuna ilmu isiyokuwa ni ilmu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliuongoza ulimwengu kwa ilmu na kwa mwendo mzuri na kwa tabia njema. Hakuna kiumbo chochote kilikuja duniani kumshinda mtume wetu Muhammad kwa kitu chochote, kwa ilmu, kwa uongozi, kwa maarifa, kwa utabibu, kwa hali, kwa harfu mzuri, kwa sura mzuri, kwa uongozi mzuri. Hakuna kama mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ala maqamin bahirin adda fil wara an yunala qad tadana fi qurbihi wa tabaha wa ta'ala fi majdihi wa tanaha lahadhathu aluyun fi majtalathu falahu qattu ma ra'ayna mithala. Mtume wetu amepanda daraja, amekuwa mkubwa kwa elimu mpaka amefika mwisho. Hapa si mahala pa kumsifu Bwana Mtume, maanake tukimsifu hatoweza kumaliza. Lahadhathu luyunu fi majtalathu falahu qattu ma raaina mithala. Ilimpeleleza Bwana Mtume macho yale yaliyoona, wakamwona hakuna mfano wake kwa elimu zake, kwa makarimu yake, kwa upambo wake. Kwa hivyo Mtume ni mtu basharan kamilan yuzihu dhalala, ni kiumbe kilichokamilika katika kila njia. Yuzihu dhalala, anaondosha upotevu ukimwangalia na ukamfuata Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi